Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye Mungu umetukusudia ndani ya kanisa, ambaye Bwana una makusudi yako, na kwa sababu una makusudi yako, ndio maana unalileta neno hili kwa kulirudia. Wewe ni Mungu tunakuadhimisha, wewe ni Mungu tunakutukuza. Wako ambao Mungu umewakusudia wajazwe kwa wingi tena, wajazwe tena na tena. Pengine Bwana nguvu zinapungua kwa masumbufu ya dunia hii, kwa vita vya dunia hii, kwa shida za dunia hii, lakini bado wewe ni Mungu unayewajaza. Unatamani hata mchana wa leo uwajaze Baba, uwajaze, maana umekusudia kuwatumia, maana umekusudia kuwainua, na neno lako halitapingwa na nguvu za giza, halitapingwa na vikwazo, halitapingwa na majaribu. Ulilolikusudia litatimia. Roho Mtakatifu anazungumza nami, alilolikusudia Mungu juu ya maisha yako litatimia. Haijalishi unapitia kitu gani, lakini liko jambo Mungu amekusudia katika maisha yako. Asante Yesu. Tukiwa tumetulia kwenye uwepo wa Mungu, bado Roho Mtakatifu anahudumia. Bado Roho Mtakatifu anahudumia. Mama Lina, naomba uje hapa mbele. Mama Lina, naomba kimbia hapa madhabahuni. Asante Yesu. Ndio kuna naomba tuwe rohoni, naomba tuwe rohoni ili Mungu afanye anachotaka kufanya kwenye hii ibada.
Mungu amekusudia kututumia sana. Rehema Mohamed, naomba uje mbele. Mungu amekusudia kututumia sana. Haijalishi tunapitia maisha gani, changamoto gani, lakini changamoto tunazozipitia zitupeleke mbele za Bwana zaidi na zaidi. Paulo anazungumza na kanisa la kuimba, tuimbe tukiwa tumejazwa. Anasema katika kushangilia, tushangilie tukiwa tumejazwa. Mungu atatupa kunyenyekeana sisi kwa sisi. Maana yake kila mtu atamhesabu mwenzie kuwa ni bora. Kila mtu atamnyenyekea mwenzie. Viongozi tutanyenyekeana, wachungaji tutanyenyekeana, vijana tutanyenyekeana, mabinti tutanyenyekeana, maana tumejazwa Roho Mtakatifu. Kila tutakalolifanya, watu ambao tumejaliwa kukanyaga katika madhabahu hii au kanisa hili, basi Roho Mtakatifu atakuwa juu yetu. Ninachokijua mchana wa leo bado Mungu anataka tujazwe zaidi na zaidi, na ninashukuru Mungu, ibada hii Bwana mwenyewe ameihudumia. Mimi nakusomea andiko tu, lakini yeye amekwisha kuihudumia na alilokuwa amelikusudia kulifanya amelifanya. Lakini tuondoke na ujumbe huu, tujazwe Roho Mtakatifu kwa wingi. Ninaona watu Mungu akiwatumia sana. Mungu atatutumia sana, lakini tuwe tayari kutumiwa na Mungu. Toa muda wako, toa pesa zako, toa sauti yako, toa muda wako, na tujazwe Roho Mtakatifu kwa wingi, tutatumiwa sana. Nasikia Mama G? Nasikia? Mungu atakutumia sana. Inueni mikono yenu niwaombee baraka kwa Mungu. Tuinue mikono yetu kwa unyenyekevu mbele za Mungu. Niwaombee nguvu ya Mungu na ujazo mwingine. Ona tu umejazwa, lakini kuna kitu Mungu anataka ujazwe. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye umetupa mchana wa leo. Asante Roho Mtakatifu. Mimi ni chombo tu. Asante kwa kutuhudumia. Asante kwa mwanamke yule ambaye hata sasa unazungumza naye kwamba umemwita kwa ajili ya kuihubiri Tanzania. Na utamtumia kwa viwango vya hali ya juu.
Asante kwa wageni mbalimbali uliowaleta katika kanisa hili ambao una makusudi na maisha yao. Asante kwa wingu kubwa ambalo bado limetanda juu yetu. Naona wingu sio la kawaida. Sijui Mungu anafanya nini kwako, lakini naona uweza usiokuwa wa kawaida bado uko juu yetu. Tunataka kufanya haraka, ila Mungu bado yuko juu yetu. Asante kwa wingu kubwa. Asante kwa uwepo mkubwa. Asante Baba. Hebu tuinue mikono yetu mpaka ujue kwamba umeinua kweli, umefikia mwisho wa kuinua mikono yako. Inua kabisa juu kwa Mungu. Asante Baba. Naziona mbingu zako bado ziko katikati yetu. Ah. Naiona nguvu yako Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Ah. Ibarikiwe jina lako. Tembea nasi Bwana, hata tunapoondoka mchana wa leo, zungumza nasi hata majumbani kwetu. Walinde watu wako, wape amani wasiokuwa na amani. Oh, wape amani wasiokuwa na ndoa zenye amani, wape kazi wasiokuwa na kazi, wape mahitaji yao wanapokuita Bwana, walinde, waponye, waepushe na mabaya. Nguvu yako, nguvu yako itembee nao, na ulinzi wako uwe juu yao, hata walioko mbali nasi wanaotutazama katika mitandao hii Bwana, uwalinde na maadui, uwaponye, ulilinde taifa letu. Ah, tukiwa tumeinua mikono yetu, tamka neno kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Iite amani katika taifa letu la Tanzania. Iite amani kwenye mipaka ya taifa letu. Iite amani katika taifa letu. Tunaliombea taifa letu, tunaliombea taifa letu. Ulilinde taifa letu. Mwangalie rais wetu Bwana Samia anayetuongoza kwa sasa, mpe hekima na maarifa katika jina la Yesu. Ukawalinde Watanzania, waepushe na roho ya vifo, waepushe na roho ya balaa, mikosi nikiachia taifa la Tanzania. Linda jamaa zetu, linda ndugu zetu kwa jina la Yesu.